Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo nimekutana na mdau wa soka hapa Mateleka. Tunataka tujadiliana naye kuhusiana na kile kilichotokea Azam Complex baada ya Young Africans kuweza kupoteza ule mchezo. Kumekuwa na maneno mengi sana, watu wakizungumza wakisema kwamba Yanga inapoteana, wengine wanasema referee hakuwatendea haki Yanga ile red card aliyepata Bacca. Yako mengi sana yamezungumzwa, lakini leo nimekutana na mdau hapa tuweze kuzungumza. Bro, habari za maisha na habari za mechi za weekendi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua nilikuwa kwenye mchakato wa kuchukua fomu na kurudisha fomu za uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa hiyo nilikuwa busy kidogo, ila leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimekamilisha mambo yote, kwa hiyo niko free kuongea na wewe.
Uko fiti sasa.
Niko fiti.
Mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ulitamatika kwa Yanga kuweza kupoteza mchezo ule dhidi ya Azam FC kwa bao moja, goli ambalo lilifungwa mnamo kipindi cha kwanza na Gibril Sillah akiweza kupeleka kilio kile Jangwani, na Bacca akapata red card ambayo mwamuzi Arajiga akampatia straight moja kwa moja kadi nyekundu kwa madhambi ambayo aliyafanya. Wewe ulivyotizama lawama ambazo mashabiki wa Young Africans wanazielekeza kwa mwamuzi, wako sahihi ama wanafanya tu hivi basi tu kutafuta mtu wa kumtupia lawama?
Unajua ndugu mtangazaji, siku zote marehemu akifa akosa sababu. Marehemu yote akifa sababu zipo nyingi tu. Na Yanga wao walijua watakuwa hawafungwi. Yaani wao waona yaani mpira, kila kucheza mpira wanategemea kushinda kutokana na jinsi performance yao ilivyo ya mpira uwanjani, jinsi wanavyoamini wachezaji wao uwanjani, wanavyoiamini timu yao na kocha wao Gamondi, wajua wao kuna kushindwa. Ndio maana kuna lile song likasema utaifungaje Yanga hii. Kwa ile peke yake imewapa ujasiri Yanga kwamba hawafungiki. Lakini Azam akawaambia Yanga wanafungika. Na wanafungikaje? Yanga waliingia na mpango, na Azam waliingia na mpango wao. Kocha akaja na mpango wa 4-4-2. Yanga nao wakaingia na mpango wao wa kubadilika wingi wingi na katikati. Kwa hiyo pale kosa alifanya Bacca, yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho. Ukiwa mtu wa mwisho ukifanya makosa kama uliyafanya, kifungu cha 12 cha sheria za mpira ile pale inatakiwa upewe red card. Ukipewa njano nilifalika kupendelea wewe, kapendelea yeye maamuzi.
Manake yule jamaa alikuwa anaenda kufunga yule.
Alikuwa anafunga pale mawili, Bacca atakiwa afanye tackling ya kulala. Ina maana kama anacheza mpira ila anacheza miguu, sababu alikuwa hajaingia kwenye penalty box, alikuwa nje ya penalty box, alikuwa anaweza kupiga kama analala. Kwa hiyo angepewa njano ingekuwa faulo tu pale, lakini yeye alichukua maamuzi ya kumzuia kwamba asiende. Kwa hiyo kosa la kumzuia peke yake asiende kushinda wakati mtu kwenye target ya kushinda, kosa hilo linapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo kadi nyekundu ya Bacca ni sahihi,
Kuna baadhi ya mashabiki wa soka na Young Africans wanasema kwamba Bacca hakuwa beki wa mwisho kwa namna ambavyo wao wanatizama na wanasema. Je, Bacca kweli hakuwa mtu wa mwisho? Kwa maana kulikuwa na beki mwingine ambaye alikuwa anaweza akafanya Bacca labda apate kadi ya njano, lakini wengine wanasema kwa nini sasa alifanya madhambi kama yeye alikuwa beki ambaye sio wa mwisho?
sio wa mwisho. Ndio jiulize swali hilo. Angekuwa si wa mwisho yeye, kwa nini amshike mtu? Kwa hiyo alimshika yule mshambuliaji ni nani kama sio Bacca? Baada ya Bacca ni nani?
Bacca mwenyewe.
Si kipa. Ndio alibakia mbele ya mshambuliaji, aliyobakia ni kipa Diarra. Nyuma ya mshambuliaji yuko Bacca. Na ndio Bacca amepata adhabu kwa sababu alimchezea vibaya yule forward ambaye anakwenda kumuona nani? Diarra. Kwa hiyo huwezi kusema alikuwa sio mtu wa mwisho. Wa mwisho nani kama sio yeye? Mbona hakupewa kule Boka kadi? Mbona hakupewa Buya? Wewe utakuwa mbele pale. Lakini yeye ndo alikuwa yuko karibu na mshambuliaji, ndio aliyemshika.
Kuna mbele ile kadi nyekundu ni halisi kabisa na ni halali kwa upewa Bacca dhidi ya Azam FC.
Na ile ni halali. Ile ni halali kabisa, wala haina tatizo.
Kwa hiyo kwa kauli yako Yanga anafungika?
Kashafungika, sio anafungika.
Asikafungwa mara moja.
Ndio tayari kashafungika. Unajua ukifungwa umefungwa tu, hata ukiwa mara moja, mara mbili, mara tatu, ukifungwa umefungwa. Kwa hiyo Yanga kashafungwa, kwa hiyo ile unbeaten yake haipo mpaka kutoka juzi.
Mashabiki baadhi ambao tuliwatembelea kuweza kuzungumza nao kule Azam Complex siku ile baada ya mchezo wakasema kwamba kulikuwa na ushirikina ambao eti Azam FC waliweza kufanya. Ni kweli Azam FC walifanya ushirikina?
Ushirikina kwanza ule uwanja, ile mechi ya siku ni mechi ya Yanga ilikuwa nadhani.
Mwenyeji alikuwa Young Africans.
Moja ni Young African.
Kwa hiyo kama ni uchawi alifanya Yanga, sababu ndio mwenyeji.
Mwenyeji wa mchezo
Mwenyeji wa mchezo ni yeye. Kila kitu hadi bei anapanga yeye, ina maana yeye ndio kafanya ule uchawi. Kusema Azam unamuonea, Azam sio mechi yake, hata ulinzi wa kufanya Azam pale.
alifanya ngapi?
Yeye ndio mwenye ulinzi wa uwanja. Kwa hiyo kama kuna vitu vilifanyika basi yeye Yanga atakuwa wajibika yeye kama yeye, sio Azam.
Manake maamuzi ya matokeo yalienda kwa usahihi kabisa.
Yeye yako sahihi. Yaani kuhusu goli imefungwa vizuri. Kuhusu faulo imechezwa faulo na adhabu yake imetoka sahihi. Arajiga haonei kwa ile. Mtamuonea kwa vingine vya uwanjani, yule ni binadamu. Binadamu akosi mapungufu. Umeelewa? Malaika peke yake anaweza akawa hana mapungufu kwa sababu anatumwa na Mwenyezi Mungu kafanye kitu fulani, hana mapungufu. Ila binadamu ambaye anatumia damu ya mwili aliyopewa na Mwenyezi Mungu na ngozi inayouma anakuwa na mapungufu. Kwa hiyo Arajiga ana mapungufu ya binadamu, lakini kwa mechi ile ya dabi, ile mechi ya nani ya Azam na Yanga alicheza mpira mzuri sana.
Alicheza mpira mzuri.
Mpira mzuri sana.
Hakuwa na ubaya wote.
Wala kuna ubaya.
Hakuwa na ubwela.
Hakuna pale ubwela hutakiwi. Ubwela kwa upande wa pili. Pale hakuwa na ubaya.
Uko upande wa pili.
Sababu mpira umecheza mpira mzuri, ule mpira wenyewe anasema dabi ya Mzizima walicheza. Dabi yao sio mbaya, dabi ilikuwa nzuri, mpira ulikuwa na furaha. Sababu kila mtu anahitaji kufanyaje? Kushinda. Azam wajilaumu wenyewe. Walikuwa na nafasi kushinda goli zaidi ya 4. Wenyewe tu wamejilaumu. Sababu yani wanafika kwenye penalty box, wanashindwa kufanya maamuzi. Wenyewe wangejilaumu. Nafasi angezipata Yanga, angezitumia. Sababu Yanga angezitumia.
Angesimia Young Africans.
Sababu Yanga wana uchu wa kutafuta magoli. Ila Azam walikosa uchu wa kutafuta yale magoli. Goli lilopata moja lile ndio hilo moja. Kwa hiyo nafasi walishindwa kuzitumia zile, kama nafasi tatu za wazi wameshindwa kuzitumia Azam.
Licha ya Young Africans kuweza kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC, mashabiki wa Yanga na baadhi ya wachezaji wa Young Africans ikiwemo huyu Baka aliyepata red card siku ile wanasema bado Yanga ni bingwa. Hiyo kauli unaizungumziaje?
Mimi kauli siwezi kusema Yanga bingwa kwa sababu bado ligi inaenda na bado kuna mechi nyingi mbele. Kwa hiyo Yanga sema bingwa kwa sasa sababu mpaka ninavyoongea leo Yanga amempita Simba pointi 2. Pointi 2 ni mchezo mmoja. Kwa hiyo mfano amedraw mmoja, Simba kashinda, tayari Simba iko juu. Kwa hiyo hata Simba na akiwa juu pia hawezi kujiamini hilo kwa sababu bado ligi inaendelea. Kuna mzunguko wa kwanza utaisha, utakuja mzunguko wa pili. Kwa hiyo kuna mechi kama 25 ziko mbele au 23. Kwa hiyo huwezi kusema bingwa mtu. Pale bingwa hakuna kwa sasa hivi.
Bingwa anaonekana pale.
Haonekani bingwa.
Sio Simba, sio Yanga.
Hakuna bingwa wala Singida Big Stars sio bingwa.
Wala sio Azam FC.
Wala sio Azam bado. Sababu bado mpira mzuri, mpira mkali. Unajua mwaka huu nikwambie kitu. Mwaka huu vilabu vingi vimesajili nje. Au Singida na Singida wazuri wamesajili Kenya, Uganda, Kongo, wameenda Angola, wamesajili Zambia. Ina maana wana ubora. Kwa hiyo timu inayoshindana sasa hivi inakuwa na ubora kwa sababu tayari wamewekeza watu kwenye vile vilabu.
Umeingiza pesa.
Wameingiza pesa. Zamani kwa wanaingiza pesa Simba na Yanga, tu na Azam. Sasa hivi unaingiza pesa na vilabu vingine. Hadi vilabu vya majeshi na vinaingiza hela. Mpira unakuwa mzuri. Kwa hiyo usitegemee wewe unapata ubwete. Umeona juzi Mashujaa na Simba, mechi ilikuwa ngumu sana ile. Papatu papatu jioni Simba pata goli dakika 96. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Mpira ni mgumu sana sasa hivi.
Mpira mgumu.
Sana mpira mgumu. Asikwambie mtu.
Yeyote anaweza akapigwa, yeyote anaweza akashinda.
Lolote linaweza likatokea na wakati wowote kwa sababu ligi imekuwa ngumu. Kila mtu anajua mpira, kila mtu anataka ubingwa. Watu wameingiza pesa zao. Watu wengine wanafanya kubeti. Unafanya tegemea nini? Watu wanabeti wanaingiza mzigo.
Kazi ngumu hiyo.
Kazi ngumu ile sasa hivi ukitoa milioni 10 ukimpa mtu, ule mtu atatoa mzigo mwingine anategemea nini? Kama timu yake ishinde. Kama timu yake ishinde. Na nakwambia kwa mbele kuna timu kubwa tulishangaa hata Yanga ikafungwa timu ndogo tukuje kushangaa. Sababu tayari washajua mbinu za Yanga ziko wapi.
Wewe madhaifu ya Yanga yameanza kujulikana.
Washajua tayari. Kwa hiyo hapa sisi tukifanya hivi tunamfunga Yanga. Ndio maana utakuta Yanga mechi tatu za nyuma kashinda goli moja moja ujue. Moja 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 kama alikuwa anakota okota. Mechi ya 4 ndo kapigwa.
Manake kiwango kinaanza kushuka.
Kinaanza kudraw taratibu. Wasipokuwa makini wenye dirisha dogo kuongeza nguvu, ta draw sana. Na ukizingatia kuna mechi za kimataifa zinakuja, kuna Al Ahly anasubiri, kuna Al Hilal anasubiri huko. Kwa kuna kazi kubwa tu Yanga wafanye pale.